Na hawa mabwana tusiwacheleweshe, tufanye faster tupate goli la haraka ili tuwachanganye tuwapate hata goli la pili. Mimi na imani kwamba leo tutapata ushindi fresh kabisa.
Na ilijua hili vipi?
Jua hili la kwao tu, si tushalizoea jua letu la Dar es Salaam.
Jua letu tunalijua, jua letu la ushindi.
Tushalizoea.
Tuambie nani ambaye Taifa Stars pale unamkubali sana kwamba yeye leo aanze bwana, pengine kutakuwa na haweni labda.
Yaani mimi kiujumla maoni yangu au ushauri wangu, kikosi kianze kile kile kilichoanza kule Kongo, ila tu pale mbele afanye marekebisho kidogo pale mbele, yani kwamba mimi nafikiri kati ya Mzize atoke abakie pale Samatta ili kidogo pale wasumbue sumbue yani.
Mzize atoke au wasumbue sumbue.
Ndio hivyo yani.
Huyo Mzize leo ampishe Samatta.
Ampishe Samatta kwanza aingie kipindi cha pili. Yule akiingia kipindi cha pili kidogo kutakuwa na itakuwa na afadhali.
Afadhali afadhali.
Alafu kule beki nyuma imetulia tu, haina shida. Golikipa yuko vizuri, ile ilikuwa bahati mbaya kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Unapofanya makosa naye adui yako anakuadhibu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Wale wa Kongo maeneo gani ambao uliona walikuwa wanatusumbua sana?
Yaani wale wa Kongo kwanza wako faster. Wanapokuwa na mpira kwenda kwa mpinzani wanakuwa wako faster. Wako sharp. Hapo ndo maana sisi tulijichanganya, ule mpira ulikuwa wa ghafla, ndo maana tukajisahau.
Tulijisahau ya.
Lakini ni watu ambao tunawamudu vizuri. Na leo tuko nyumbani, na maana tutawamudu vizuri.
Kitu gani kingine ambacho unaona ni cha faida kwetu kwenye uwanja wetu wa nyumbani?
Faida ya uwanja wa nyumbani kwamba timu iko nyumbani, ina washabiki, ina maana kwamba pressure wapunguze, wacheze kama wanavyocheza siku zote wakiwa nje. Lakini leo ina maana wachezaji wetu wakitulia, wakicheza kwa mpango, basi timu itapata ushindi. Ila wasiwadharau, hii mechi ni ngumu. Kwa pande zote mbili, kwa Kongo ni ngumu na kwetu ni ngumu. Ila atakayefanya makosa ndiye atakayeadhibiwa, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa pia.
Ukiangalia sasa kundi letu, kwa sababu leo kama ikitokea tukashinda, basi tutaendelea kuwa sehemu nzuri sana, tutakuwa na pointi 7 hivi. Alafu wa Kongo na wenyewe watakuwa na pointi 9 kama sikosei.
Yani
Na wale wengine wale walishinda. Yaani sasa leo
hawa wengine wameshinda. Yani sisi leo piga huwa garagaza, itabidi tushinde ili tuwe katika nafasi nzuri ya kwenda mtu wa pili.
kuna ulazima wa kushinda labda magoli 3.
Hata moja inatosha. Inatutosha hata moja. Na kikubwa zaidi tusifungwe, ila hata tukipata pointi moja inatosha pia, nayo inasaidia kulikoni kufungwa.
Inasaidia. Sawa. Uzungumzie basi mchango wa mama kwenye kile ambacho anakifanya kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuja Benjamin Mkapa bila kiingilio, wanakuja kuishangilia timu.
Sawa, mama yuko vizuri, mama anapromoti michezo, hata sisi washabiki tunajitahidi na sisi kuja uwanjani. Kwa hiyo mama tunamshukuru sana. Mungu ambariki sana Mama Samia Suluhu na mpe nguvu katika upande wa michezo na serikali yetu kwa ujumla.
Hana baya, anafanya ubaya,
Hana baya, anafanya vizuri kabisa.
anafanya ubaya ubwela kwenye michezo.
Ubaya ubwela, maana tuko pamoja katika michezo. Ndio hivyo.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani.
Ramadhani kutokea
Natokea Mbagala.
Mbagala hapa tu kumbe.
Hapo tu natembea kwa miguu.
Bwana Ramadhani umetisha sana, mimi nikukubali sana.
Ndio.
Wewe nenda ka enjoy basi. Shukrani sana.
Haina shida, tuko pamoja.
Sawa. Huyo ni mshabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, amesema anaitwa Ramadhani kutokea Mbagala. Amezungumza kwa upande wake maoni yake kuelekea kwenye mchezo wa leo. Yeye imani yake ni kwamba kikosi kisalie kile kile ambacho kilicheza kule Kongo na watulie wachezaji. Anahakika kwamba huenda tukafanya vizuri na nafanya vizuri kutokana na tuko katika uwanja.